Karibu tena, tuendelee kuhabarishana kinachoendelea punde tu baada ya viongozi wakubwa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti Tundu Lissu kukamatwa na jeshi la polisi. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba mtoto wa Mbowe amekamatwa pia akizungumza na waandishi wa habari punde tu baada ya baba yake kukamatwa. Lakini pia kubwa ni kwamba kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, watu walikuwa wakihoji tangu asubuhi ya kwamba GODBLESS LEMA yupo wapi, mbona haonekani? Lakini pia kuna wengine walikuwa wameanza kusambaza taarifa ya kwamba GODBLESS LEMA ametekwa kwa sababu kwenye simu zake hapatikani na wala hajulikani yupo wapi. Lakini punde tu baada ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kumkamata mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na baadhi ya viongozi na makada wengine ambao walijitokeza kwenye maandamano ambayo yalipangwa kufanyika siku ya leo. Kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro amezungumza na waandishi wa habari na kuelezea ya kwamba watu wapuuze taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba viongozi hao wa Chadema wametekwa, bali ya kwamba viongozi hao wamekamatwa na jeshi la polisi na taratibu nyingine zitafanyika. Na kubwa zaidi ambacho kimepelekea polisi kuwakamata ni kwamba jeshi la polisi walizuia kuto kufanyika kwa maandamano hayo, lakini wao wamejitokeza kwa ajili ya kufanya maandamano. Na kubwa zaidi ni kwamba Muliro amesema wakati viongozi hawa na baadhi ya makada wakijipanga kufanya maandamano, walikuwa wanatoa kauli ambazo zinaonyesha ya kwamba wanajipanga kufanya maandamano ambayo sio ya amani. Hivyo jeshi la polisi likachukua hatua kwa ajili ya kukabiliana na waandamanaji. Lakini pia siku ya jana Muliro alisema ya kwamba yeyote ambaye ataandamana basi atashughulikiwa kisawasawa. Lakini pia kuhusu GODBLESS LEMA ambaye kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu walikuwa wakiposti ya kwamba simu zake hazipatikani na hajulikani wapi alipo, Muliro pia amethibitisha ya kwamba jeshi la polisi pia linamshikilia GODBLESS LEMA. Lakini pia ametoa rai kwa wananchi kuendelea kufanya shughuli zao za kawaida na kwamba Tanzania ipo safi na salama. Yaani wananchi wa Dar es Salaam pia na mikoa mingine ambako tumeshuhudia jeshi la polisi katika mikoa mbalimbali wakifanya doria. Lengo kubwa ni kuhakikisha amani inatawala nchini Tanzania. Kwa hiyo kukamatwa kwa GODBLESS LEMA pia inaongeza idadi ya viongozi wa Chadema ambao wamekamatwa siku hii ya leo na jeshi la polisi Tanzania. Kubwa tusubirie kuona baada ya hapa nini kitatokea, lakini pia tusubirie kuona matamko kutoka kwa watu mbalimbali kikiwemo chama cha wanasheria Tanganyika TLS chini ya Boniface Mwabukusi. Najua tu watatoa tamko, lakini pia asubuhi Mwabukusi aliandika machache ya kwamba kuandamana ni haki ya Mtanzania, kikubwa havunji sheria. Sasa Mbowe kakamatwa, Tundu Lissu kakamatwa, lakini pia baadhi ya viongozi akiwemo GODBLESS LEMA amekamatwa. Nini ambacho kitajiri? Endelea kukaa karibu nasi, lakini pia jeshi la polisi kama kutakuwa kuna taarifa nyingine, kama watafikishwa mahakamani, basi tutakuhabarisha. Lakini pia kubwa, tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.